Karibu tuangazie maono ya Enoki sehemu ya pili. Enoki asema, niliinua mikono yangu kwa uadilifu na kumbariki mtu mtakatifu na mkuu, na kusema na pumzi ya kinywa changu na kwa ulimi wa mwili wangu ambao Mungu amewafanyia wana wa mwili wa wanadamu, ili wapate kusema naye, na akawapa pumzi na ulimi na kinywa, wanapaswa kuzungumza nao. Ubarikiwe e Bwana, mfalume mkubwa na mwenye nguvu katika ukuu wako, Bwana wa viumbe vyote vya mbinguni, mfalume wa wafalume na Mungu wa ulimwengu wote. Na uwezo wako na ufalume na ukuu wako milele na milele. Na katika vizazi vyote ufalume wako, na mbingu zote ni kiti chako cha enzi cha milele, na dunia yote yako miguu ya milele na milele. Kwa maana umefanya na wewe kutawala vitu vyote, na hakuna chochote kigumu kwa ajili yenu. Hekima haiondokani mahali pa kiti chako cha enzi, wala kugeuka mbali na kuwepo kwako. Na unajua na kuona na kusikia kila kitu, na hakuna kitu kilichofichwa kwako, kwa maana unaona kila kitu. Na sasa malaika wa mbingu zako wana hatia, na juu ya mwili wa wanadamu humo ghadhabu yako mpaka siku kuu ya hukumu. Na sasa e Mungu Bwana na mfalume mkuu, ninaomba na kuhimiza kutimiza maombi yangu. Hapa Enoki alimwomba Bwana kwamba asiharibu dunia nzima, aache baadhi ya vizazi ambavyo vilikuwa vikimtii Bwana. Kwa maana hiyo, hayo ni maombi ya Enoki kwamba kama Mungu ataharibu ulimwengu, basi aache vizazi vile ambavyo vitamtii Bwana, ili kuniacha nasaba duniani, wala usiharibu mwili wote wa mwanadamu, na ufanye ardhi bila mwenyeji, kwa hiyo kuwe na uharibifu wa milele. Na sasa e Mola wangu mlezi, uangamize mwili uliokwisha ghadhabu kutoka duniani, lakini nyama ya uadilifu na uadilifu huweka kama mmea wa mbegu za milele. Usifiche uso wako kwa maombi ya mtumishi wako, e Bwana. Huyu ni Enoki katika maono ya pili, sehemu ya pili, yani hii ni sehemu ya pili ya maono ya Enoki akimwomba Bwana sasa, baada ya malaika kuingiliana na wanadamu, baada ya Mungu kusema nitaharibu dunia nzima. Enoki alikuwa akimwomba Bwana, e Bwana, usiharibu ulimwengu wote, kwa sababu kuna wengine walikutii. Hao waliokutii basi waache kama mbegu ulimwenguni. Hii ni sehemu ya pili ya kitabu cha Enoki, sehemu inaitwa maono ya Enoki. Sehemu ya kwanza nimekuchambulia sehemu ya maono ya kwanza Enoki, na hii ni sehemu ya pili ya maono ya Enoki.